Ni marathon ya kwanza kufanyika katika Mtwara, lakini marathoni hii ndio ambayo imeweza itakuwa na washindi wengi zaidi na tumeweka zawadi ambazo ni kubwa ukilinganisha na marathon zingine zote. Kwa hiyo ni tukio la kipekee ambalo tungependa watu wengi zaidi waweze kushiriki katika Korosho Marathon.
Lengo kuu la Korosho Marathon kwanza ni kufanya kazi ya hisani ambapo tunatarajia kuchangia vikundi vya ubanguaji ambavyo vinabangua kiasi kubwa cha korosho ambazo sisi tunazitumia hapa nchini. Lakini pamoja na hayo ni kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo katika mikoa yetu ya kusini sambamba na fursa zilizopo katika uwekezaji katika zao la korosho.
Tuna zawadi kwa kilomita 3, tuna zawadi ya kilomita 21 ambaye mshindi wa kwanza atachukua milioni 8, na hii milioni 8 ni kwa upande wa Me na Ke. Lakini pia tuna zawadi kwa mshindi wa kilomita 10 ambayo ni milioni 2, na hii kama ilivyo kilomita 21 zawadi ni Ke na Me, lakini pia tuna hadi zawadi za kilomita 5 ambayo ni shilingi 500,000 ambayo na yenyewe itatolewa kwa upande wa Me na Ke.
Kubwa zaidi, tuna matarajio makubwa sana siku ya tarehe 30 kuwa na wasanii wakubwa ambao tumewaandaa kwa ajili ya kunogesha Korosho Marathon, ambapo tunatarajia kuwa na Barnaba Classic pamoja na MC Kinanta ambao hao pia watakuwepo pale uwanjani katika uwanja wa Nangwanda Sijaona kwa ajili ya kuongeza tija kiburudani na kuongeza hamasa.
Kuhusiana na njia za kukimbilia mbio zetu zote tatu, kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, zote zinaanzia uwanja wa Nangwanda Sijaona. Kilomita 21 wanatoka wanaelekea Mikindani Road, wataenda moja kwa moja mpaka eneo linaitwa Chumvini, watageuka kurudi mpaka roundabout ya Magomeni, watachukua barabara ya kwenda VETA kupitia Chumo, soko la Chumo, wataenda moja kwa moja kuja kupita Lua Green Hotel, wanaenda moja kwa moja mpaka dispensary ya Shangani, wanakunja kulia, wanaenda moja kwa moja mbele watakutana na Pacha, wanakunja kushoto kwenda kupita Parish, wanaenda kupita bodi ya korosho moja kwa moja mpaka Bima. Pale Bima ndo wanaenda mkono wa kulia kwenda kuingia uwanjani. Hiyo ni njia ya kilomita 21.
Marathon hii kwangu mimi kama balozi na wananchi wa Mtwara, tuione tu ni ajenda ya Mtwara, ni ajenda ya kitaifa, ni ajenda ambayo tunatakiwa tuishikie bango, sio tu kama wana Mtwara, lakini pia watoto wanakuja kushiriki wajue kwamba ni ajenda ambayo inahusiana na kuinua uchumi wa nchi yetu. Takwimu zinaonyesha kwamba kama tukiwekeza katika ubanguaji wa kiwango cha juu sana, kila mwaka kwa sasa hivi tunapoteza zaidi ya bilioni 256 ambazo kama tungewekeza kwenye ubanguaji maanake tungetengeneza ajira zaidi ya 63,000 za vijana hapa Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumza Korosho Marathon tunazungumza kutatua tatizo la ajira, tunazungumza kuleta pesa za kigeni, tunazungumza pia kuongeza pato la serikali.
Mtwara kuchele! Hii ni kubwa kuliko inaenda kutokea kwa mara ya kwanza mkoani Mtwara. Ili kuweza kushiriki mbio hizi, jisajili kupitia tovuti ya Korosho Marathon ambayo ni www.koroshomarathon.com. Malipo yatafanyika kupitia mitandao ya simu au kupitia akaunti za Korosho Marathon. Gharama za usajili ni shilingi 30,000 tu. Shiriki upate kujua fursa zilizopo kusini mwa Tanzania, mikoa yenye utajiri wa korosho na gesi. Kula korosho kwa afya.